Nzuri mnafanya kwa vitendo, inaonekana. Mrundikano wa kesi umepungua, ucheleweshaji wa mashauri sasa basi. Maboresho ya miundombinu ya majengo, matumizi ya TEHAMA yameongezeka, matumizi ya mitandao ya kijamii ikiwemo tovuti ya mahakama.
Mimi naitwa Sam Mpaya Rumanyika, ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, kanda ya Mwanza yenye mikoa ya Mwanza na Geita. Niliona moja ya vitu ambavyo mngependa kufahamu ni kueleza kwa ufupi maboresho ya Mahakama ya Tanzania kupitia mpango wake. Maboresho ya Mahakama ya Tanzania ni makubwa na ni mengi sana na pengine kwa wakati mfupi tofauti na ilivyowahi kutokea. Maboresho haya ni ya kimiundombinu, kimtazamo wa mambo na kadhalika. Kimtazamo kwa maana kwamba sasa hivi tunaendesha mashauri kwa njia ya mtandao, iwe ni kwa video conferencing, iwe kwa audio teleconference na kadhalika. Lakini vile vile miundombinu ya mahakama sasa hivi imeboreshwa sana kama ambavyo tutaona hivi punde, na nadhani ndio lengo la mjio, ndio lengo la ujio wenu hapa. Tunaboresha miundombinu kwa sasa, ni hivi karibuni na takriban kwa wakati mmoja itazinduliwa majengo ya mahakama jumuishi vituo vitano ikiwa ni pamoja na Mwanza. Sasa pengine mlitaka kufahamu kwamba kituo jumuishi cha utoaji wa haki kwa nini kiwe Mwanza na sio sehemu nyingine? Kihistoria mkoa wa Mwanza imekuwa ni makao makuu ya mahakama ya Tanzania katika ukanda huu wote. Huko nyuma kabla ya mwaka 60, baada ya miaka 60 mwanzoni, Mwanza ilikuwa ni moja ya vituo vya miongoni mwa vituo vichache sana, pengine vitatu au vinne nchi nzima, ikiwa na maana inaangaliwa jiografia yake na wingi wa watu ambao wanahitaji kupata huduma katika eneo hili. Kwa hiyo kuja kwa kituo jumuishi cha haki hapa Mwanza, mkoani Mwanza, sio jambo la bahati mbaya, ni la kijiografia, ni la kihistoria na kadhalika. Pengine hiyo inatosha kusema kwa nini kituo hiki kimekuwa hapa.
Hongera Mahakama ya Tanzania kwa kazi nzuri mnafanya kwa vitendo, inaonekana. Mrundikano wa kesi umepungua, ucheleweshaji wa mashauri sasa basi. Maboresho ya miundombinu ya majengo, matumizi ya TEHAMA yameongezeka, matumizi ya mitandao ya kijamii.